Jumapili hii ni Jumapili ya mstari wa maombi, ambapo kwenye mstari wa maombi nitamwombea mmoja baada ya mwingine. Uwe mgeni, uwe mwenyeji, uwe unakujaga, haujagi, Jumapili hapa nitaombea watu wote. Mkono huu nitakao kuweka Jumapili hapa ni mkono unaobeba kufunguliwa kwako, ni mkono unaobeba kuponywa kwako, ni mkono unaobeba baraka zako, ni mkono unaobeba ndoa yako, ni mkono unaobeba kila majibu ya maombi yako. Mimi nitakapokugusa manake nadhibitisha. Muhuri wa rais ukishapigwa, manake hiyo isizuiliwe mahali popote. Mimi nakupigia muhuri wa mbingu. Najua umeshaomba na umeshaomba sana. Jumapili ni Jumapili ya kupigwa muhuri wa majibu. Unapigwaje? Kwa kuwekewa mkono. Nikikuwekea mkono, kama una roho chafu yote ndani mwako, inakuachia. Ndio maana nikasema ni mkono wa kufunguliwa. Una ugonjwa wote, ni mkono wa uponyaji. Haleluya. Jumapili uje na watoto wako, lakini pia ni mkono wa ulinzi. Ni mkono wa nini? Naposema njoo na watoto wenu, namaanisha. Naomba msiache watoto wenu nyumbani. Kuna mama mmoja alikuja ofisini juzi, aliniambia jambo moja liliniumiza sana. Mtoto wake amepata ajali akakatwa mguu. Na tunavyozungumza hivi yuko anapelekwa Dodoma Mkapa kwa ajili ya shida ya kichwa, anakaribia, yani yuko na hali mbaya. Sikiliza, mlete mtoto wako, maana unaweza ukawa na ulinzi wewe, mtoto asiwe na ulinzi. Ukiweza kuja na mume usimwache nyuma. Ukiweza kuja una mchumba wako pia usimwache. Ukiweza kuja na watoto wako, njoo nao niwekee mkono. Haleluya. Lakini Jumapili pia ni Jumapili ya kuombea document yoyote ulionayo. Document labda una nyumba, una hati ya eneo, unataka au una hati au una nini? Mkataba wa eneo, unataka kujenga hilo eneo, njoo niwekee mkono hilo eneo ukajenge. Haleluya. Una eneo ambalo lina shida, njoo na hiyo document ya hilo eneo niwekee mkono. Kama ni document ya kesi, njoo niwekee mkono, Mungu akupe ushindi. Lakini pia una document, una nini? Leseni mfano na nini? Kadi ya gari, una gari yako inafanya biashara, leta hiyo kadi niwekee mkono. Au niwekee, njoo leta gari yako niwekee mkono pia. Haleluya. Una pikipiki yako, njoo niwekee mkono hiyo kadi ya pikipiki. Haleluya. Una picha za watoto wako ambao hawataki kuja hapa au wako mbali, njoo na picha za watoto wako, picha za mume wako, picha za mke wako, picha za watu wako, niwekee mkono. Unachokitaka ni wewe unajua, kiombe. Mimi wakati wa kuwekea mkono nathibitisha. Haleluya. Kwa hiyo Jumapili ni Jumapili ya kuwekewa mkono na dokumenti yako. Haleluya. Una biashara yako, una leseni yoyote ya biashara, njoo niwekee mkono juu ya leseni. Bwana akaachilie kibali kwenye biashara. Haleluya. Lakini ni Jumapili kuja na wazazi wako, Jumapili kuja na ndugu zako, pia wapokee mkono kwa ajili ya ulinzi wao. Kumbuka ni Jumapili hapa. Kumbuka sio kila Jumapili naombea, sio kila Jumapili naombeaga watu wote. Mara ya mwisho niliombea watu wote mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza niliombea watu wote. Sasa Bwana amenipa neema tarehe 2 ya mwezi wa 3 ndio itakuwa Jumapili hapa. Ndio itakuwa ibada yetu ya kuwekewa mkono. Na Jumapili naomba tuwai ili nipate muda wa kuweka mkono, tukarudi kukaa kwenye viti, alafu mwisho nikatamka matamko ya pamoja ya mwezi wote wa 3. Haleluya. Ni Jumapili. Ni Jumapili hapa. Wai mapema. Nimesemaje? Saa ngapi? Saa 7, achana na saa 8.